Awali ya yote, naomba nichukue fursa hii kuishukuru Kamati Kuu na wewe mwenyekiti kwa kunipatia fursa ya kusimama hapa mbele ya Halmashauri Kuu ya Taifa kuweza kuomba kurejea nyumbani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2015 nilifanya maamuzi ambayo hasina sababu ya kueleza sababu zilikuwa nini kwenda kuhamia Chadema, lakini nafikiri tarehe 14 Novemba mwaka huu niliandika waraka ambaye imeeleza kwa undani kwa nini naamini vyama vya upinzani Tanzania haviko tayari kuweza kutawala nchi hii. Kati ya vitu ambavyo najivunia, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba huwa nasema mimi ni mjukuu wa TANU na mtoto wa CCM. Kuna watu wengi hawafahamu kwamba babangu mkubwa ambaye alikuwa amemuoa mamangu mkubwa toka nitoke na mamangu ndiye alikuwa katibu mwenezi wa TANU wa kwanza, marehemu Mzee Mbuta Milando. Baba yangu pamoja na kwamba alihamia upinzani na kaenda UDP, yeye alikuwa katibu mwenezi wa TANU miaka ya 65 mpaka 67, na ndiye alishirikiana na Mwalimu kuandika Azimio la Arusha. Nimezaliwa ndani ya chama hiki. Nilipohama, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilibidi nimfiche Mzee Masha. Mzee Masha akanipigia simu akaniuliza, wewe Lau umefanya nini? Nikamwambia, baba, kwani wewe uko chama gani? Akaniambia, bwana, mimi nilifukuzwa, wewe umehama. Hivi ni vitu viwili tofauti. Amefurahi sana juzi nilipomwambia kwamba narejea kwenye chama changu nikipata ridhaa ya NEC, na nimekuja hapa mbele yenu kuwaombeni mnikubali mwana mpotevu arudi. Lakini niseme jambo moja, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwenyekiti, wewe ni mfugaji, mimi ni mfugaji. Uliwahi kusema siku moja kwamba ng'ombe akiingia kwenye zizi amekatwa mkia, mnamwangalia mara mbili mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, ng'ombe huyu mkia haujakatika. Niko imara na nitakuwa mwaminifu kwa Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Ukinihitaji nitumie. Kidumu Chama cha Mapinduzi!